Ukiona tabia hii, kimbia. Four things. Four things. Number one, anakudharau hata mbele ya watu, yeye ajali. Number two, anakutafuta akiwa bored, hata muda na wewe hana. Number three, wewe ndio unaomba attention hata kwa basic needs. Number four, ni mtu anakuficha kwa kila mtu, wewe ni siri. Alright, and this is your lady Annette, and this is my YouTube channel. Feel free to subscribe please, and comment and like my videos and put on your notification. You'll be the one, you'll be the first to know. Kuna mambo manne ambayo mtu akikuonesha utajua kwamba huyu mtu sio wa kukaa naye, sio wa kuendelea naye. Ujue mwanzoni mahusiano huwa yanaanza vizuri kabisa, anakupa attention yote, anakuwa ni mpole, anakuwa ni mtu mwenye kuonyesha kwamba anakupenda, ana maneno matamu, anakupa maneno mazuri, lakini tabia haifichiki. Huwezi kuficha tabia. Tabia ni kama nguo unayoivaa. Yes, na tabia yake itaanza kuonekana kwa vitu kama hivi ambavyo nimekwambia, vitu vinne. Mtu huyu anakudharau, anakudharau, yeye ajali, atakuwa anakudharau kwa utani, anakupa utani utani ambao unaonyesha kabisa ni dharau, lakini yeye anafanya kama anakutania hata mbele ya watu. Alafu ukikasirika anakwambia mbona umemind? Kwa nini uko sensitive? Mbona umemind? Kwa nini umemind? Mbona hiki ni kitu kidogo sana? Yaani
Anazifanya feelings zako ziwe.
anazifanya feelings zako ziwe ndogo, anazidogosha feelings zako zisiwe za maana. Alafu mtu huyu anakufanya wewe ndio uonekane una overreact, yaani wewe ndio kama una makosa, ni mlalamikaji, you are complaining too much. Alafu anataka kujifanya yeye hana makosa na wala hawezi kuomba msamaha. Atakuwa kama anakushangaa, hawezi kujali kwamba wewe umeumia, yeye hicho hajali. Sasa wewe unapoumia, yeye atakuwa anafanya kama anashangaa, mbona ni mambo madogo, why are you overreacting? Umeona, jua mtu huyu hii tabia huwezi kuishi nayo. Namba ya pili, nimesema mtu huyu anakuficha kwa kila mtu, hayuko tayari kukutambulisha, atakuwa anakuficha popote pale ambako unaona kabisa kwamba hapa huyu mtu hataki mimi nionekane. Anakufanya siri, alafu anakuficha kwenye mambo yake yote, anakuficha kwa rafiki zake, kwa ndugu zake, kwa kila mtu ambaye yuko connected na yeye. Yaani wewe anakufanya ni siri, hidden agenda. Hiyo tabia ukiona, yani wewe kimbia, don't waste your time. Namba tatu, nimesema mtu huyu anakutafuta akiwa bored. Mtu huyu hana nafasi na wewe. Yaani ukiona amekutafuta hata wewe utashangaa. Ukiona amekupigia simu utashangaa, kwa sababu kila anapopiga simu ujue ana mahitaji, anahitaji, ana shida fulani, alikuwa anataka umsaidie. Huyu mtu amekosa cha kufanya, utamuona yani hana jinsi, lakini amekutafuta, sio kwamba anakupenda. Yes. Na namba nne, wewe ndio unaomba attention. Ukiona wewe unaomba attention kila wakati, hata kwa basic needs, kimbia. That is red flags. Kimbia. That is red flags. Huwa tuna ignore red flags mara nyingi sana, tunazi ignore, tunazipuuza, na saa nyingine zinaonekana mwanzoni. Sasa tabia hizi ndogo ndogo zote zinaonekana mwanzoni, lakini mtu anaweza akawa anazipuuza, anazipuuza, anajua ni kwa sababu tumeanza, Ni kwa sababu ni mwanzo, lakini baadaye things will be smooth. You lie, my friend. Don't lie to yourself. Yes, unapoona tabia hizi, just stop and run out. Mtu anayekupenda hatakufanyia mambo yote niliyoyasema, atakupa muda, atakufanya wewe sehemu ya maisha yake. Hata akijua umeumia atakuomba samahani, hata kufanya wewe ndio uonekane una makosa, japo yeye ndio amekosa. Na mtu kama huyu atakuwa anakupa muda, atajua wakati una furaha, wakati huna furaha. Ni mtu anayekujali, atakuwa anakutafuta, atakupa muda, sio wakati yuko bored. And yes, hata kufanya uwe unwanted. Hata kufanya uwe unwanted, utakuwa mtu muhimu sana kwake. Jamani, tukiona red flags hizi, stop, stop before you get hurt. Yes.